Sawa ebana, siku ya jana msanii wa muziki wa kizazi kipya Diamond Platnumz, lakini pia mkurugenzi wa kituo cha TV and radio stations cha Wasafi Media aliweza kufunguka mambo mengi sana katika interview ambayo alifanya katika kituo hicho siku ya jana hapo jijini Dar es Salaam, eneo la Mbezi Chini. Sasa yapo mambo mengi sana ambayo alifunguka mule ndani ya interview kubwa zaidi alikuwa akitambulisha urejeo wa media yake hiyo ambayo hivi karibuni walikuwa ni kama like wamesitisha vipindi na program mbalimbali za redio pamoja na TV. Sasa jana ndio alikuwa amekuja katika ile welcome back, unajua lakini pia akafanya mahojiano na presenter wake huyo ambaye yapo mambo mengi sana ambayo alizungumza hapo katika kipindi kipya, pia akitambulisha, lakini kubwa zaidi akizungumzia swala la serikali kuwabania upande wa wasanii na kuwaona kwamba wasanii wao ni wazuri ama wanafaa katika kipindi kile cha kampeni peke yake, lakini pia akisema kwamba serikali imewekeza zaidi katika soka, kabumbu, gozi la ng'ombe, mpira aka mpira wa makarasa. Sasa hivi ni soka la kulipwa, badala yake ni kama wamequit kidogo hivi kwenye upande wa burudani na upande wa muziki, akizungumzia namna ambavyo serikali ilishindwa kutoa sapoti ya ujenzi wa arena kwa ajili ya kuweza kutumbuiza huko wasanii wa burudani na mbanga kama hizo za sanaa, lakini ni kwa namna gani ambavyo serikali inawekeza katika soka like kama uwanja, viwanja ambavyo vinaendelea kujengwa hivi, serikali imekuwa ikitolea sana macho huko, lakini pia wasanii wamekuwa hawaonekani umuhimu wao, lakini kipindi cha kampeni like watu kuombaomba kura wamekuwa wakipewa airtime ya kutosha sana na wamekuwa wakionekana kwamba ni wa thamani na ni wa maana kubwa sana. Vipo vitu vingi sana ambavyo alizungumza katika ile interview ya more than 3 hours. It is more than 3 hours Diamond talking on interview, akizungumza mambo mengi sana. Jambo lingine ni kuhusiana na namna ambavyo alivyotapeliwa kiasi cha shilingi bilioni 4 za ndege pamoja na helikopta ambayo tayari alikuwa shalipia. Kwa hiyo yeye kama yeye akaamua kumwachia Mungu na vitu vingine kama hivyo, ingawa mdai wake bado yupo hapa Bongo Land Tanzania na ni raia wa kigeni. Sasa maneno yamezuka katika maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini ilimlazimu Diamond mwenyewe kuja front na kuweza kuwaomba waja wasikate viklipu, kama ni kuposti eti waposti ile interview yote ya zaidi ya saa 3 katika kuhabarisha, lakini wasikate viklipu vifupi vifupi kwenye ambavyo ni kama vinapotosha hivi. Si unajua tena masuala ya media like online huko na nini, kwenye mitandao pamechafuka, kila mmoja anajipakulia minyama accordingly to kile alichokizungumza kwenye interview siku ya jana. Huyu anachukua kipande cha sijui alitapeliwa bilioni 4 tia anatupia. Huyu hapa alichukua kipande cha kwamba serikali inawathamini wasanii kipindi cha kampeni tu, pia anatupia. Huyu hapa anachukua kwamba serikali ilishindwa kulipia dola 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa arena pamoja na wale wadau wa muziki kutoka nje, ikabidi hilo mbungi lisogezwe mpaka nchi ya Rwanda, mtu anatupia. Huyu kaja akazungumza maswala sijui namna ambavyo wale wadau wa filamu kule nchini Marekani walimpa kibunda kirefu akaamua kukataa, huyu anakata anatupia. Huyu amekuja akasema kwamba sijui akimwona mtu ana shida anamuonea huruma anaweza akampata milioni 100 tu, anatupia. Sasa Diamond amekuja na kusema kwamba bana watu wasikate viklipu ambao vina lengo la kupotosha, ingawa huko ndani katika hivyo viklipu ambavyo vinakuwa shared, Diamond ni kweli alizungumza mwenyewe siku ya jana. Sawa. Sasa mtoto wake wa hiari ambaye ni Baba Levo, Levo B kutokea Kigoma Tanzania, ambaye hivi majuzi tu alikuwa South Africa kule kwenye mbanga za kusupport basketball like na vitu kama hivyo, amejitokeza front akaona hata mzee wangu hawezi kushambuliwa kama mpira wa kona, alafu na mimi mwanae nipo hapa nashindwa kumsaidia, nashindwa kumkingia kifua. E bana, Levo B amekuja na kumkingia kifua kwa kupitia Instagram post yake ambaye ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz. Anasema kwamba mzee wangu, nimesikiza interview yako jana, kiukweli umeongea vizuri sana. Wewe kama mtu mwenye wafuasi wengi ni lazima muda mwingine uwe unaishauri serikali kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kingine ninachokuomba usije ukamjibu kila ndage anatafuta kiki kupitia wewe. Tangu zamani nilimkataza asishindane na wewe, atafilisika, Hakunisikia. Leo hii yupo hoi sana. Mara nyingi utamkuta kwenye makasino anaombaomba watu hela. Brand imekufa kabisa. Fakapiga emoji za kucheka. Juzi alipigana South Africa akarusha glasi anagombania. Juzi alipigana South Africa akarusha glasi anagombania randi 10,000, yani 1,500,000 ya bongo. Ana hali mbaya sana, usimjibu. Hapa anazungumzia kuhusiana na Harmonize mara baada ya ile clip ambayo ameitoa, ni kama amekuja kupandishia like file extension juu ya kile ambacho Diamond Platnumz alizungumza siku ya jana, naye Harmonize akaona hata hii si ndio ile time sasa. Time ipi? Ile time ambayo na mimi naweza nikaja na langu alafu nikapandishia pale juu alafu tukaenda mjini, au mnasemaje? Anyways, huyo ni Levo B, Baba Levo ameamua kumkingia kifua baba yake wa hiari. And by the way, hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea katika social, katika mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho alikifanya jana Diamond Platnumz. Wapo wengine ambao tayari wameshaanza kucompare and contrast, yani kufanya comparisons juu ya kuhusiana na studio ya Wasafi Media, kuhusiana na renovation ambayo wameifanya, lakini pia watu wanakuja wanapandishiamo kule, yani kwamba like mmezindua nini studio kali, like tuzidi ya kwetu, hii ya kwetu ni kinanda zaidi ya kwenu. Anyways, hayo ni maoni ya waja na sisi tunakusogezea kama habari, and this is Kurasa TV and this is how we do. My name is mtangazaji wa taifa. Tufuatilie katika mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, X, Instagram, wherever. Tunatumia jina moja la @KurasaTVOnline.